Thomas Mabamba Mabano mstaafu. Kwa hiyo na nyinyi na mimi pia ni mzazi kwa siku ya leo, ni mzazi na pia ni mwenyekiti. Kikao chetu kitakuwa na ajenda kuu mbili kubwa. Ajenda ya kwanza itahusu uongozi wa shule kwa ujumla. Kuna mambo mengi, kuna ajenda ndogo ndogo. Ajenda ya pili kubwa itatokana na nyinyi wazazi kupokea mawazo yenu. Kwa hiyo nawakaribisha katika kikao hiki, ni halali kufanyika na kibariki. Asanteni sana.
Kamati ya shule ambaye ameweza kufungua kikao rasmi. Sasa naweza nikamkaribisha coordinator wa shule ili aweze kutoa taarifa. Asante. Karibu coordinator.
Habarini za saizi mabibi na mabwana. Kwa sababu mwenyekiti ameshafungua kikao, naomba kwa ridhaa ya mwenyekiti wa kikao pamoja na wazazi, kama mtalizia niongee nikiwa nimekaa. Asante. Ndugu wazazi na ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, mwalimu mkuu, uongozi wa shule, walimu na watumishi wasio walimu, tumekusudia leo kuwaita ili kuwa na mwanzo mpya katika taasisi yetu, na mimi nitakuwa na taarifa fupi, taarifa ya kina juu ya mwenendo wa taasisi kwa ujumla, nadhani atakuja kuitoa mwalimu mkuu. Ndugu wazazi, taarifa hizi mbili kutoka katika ofisi ya mkurugenzi wa shule na kutoka katika ofisi ya mwalimu mkuu wa shule zinaenda kuwa mambo mawili kuanzia leo. Moja, inakuwa ni dira yetu sasa ama ni ajenda yetu kuu ndani ya taasisi kuanzia sasa. Lakini pili, inaenda kuwa ni mkataba wetu kati ya taasisi pamoja na wazazi ambao kimazingira na kiuhalisia ndio wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo maafikiano ya kikao hiki ni mkataba wetu kuanzia leo kati ya taasisi pamoja na wazazi. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwa ujumla wenu, tuwe huru katika kikao hiki. Ndugu wazazi, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha siku hii ya leo. Siku hii ya leo ni wazi kwamba wengi wetu tulikuwa tunaitamani sana. Wazazi wengi walikuwa wakiitamani siku ya leo, lakini pia na sisi tulikuwa tukitamani siku ya leo tuweze kukaa pamoja na kuongea, kuzungumza kwa pamoja kama wadau tunaojenga nyumba moja. Ndugu wazazi, kwanza niwaombe radhi kama ofisi ya mkurugenzi wa shule kwa kutokuwepo kwa vikao hivi hapo nyuma kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini niwahakikishie kwamba kuanzia sasa tutegemee vikao kama hivi kila mwaka walau kimoja kwa kuanzia. Tutakapokuwa na kikao kimoja kila mwaka, nadhani inatupa nafasi na sisi ya kuendelea na shughuli nyingine za huku ndani, kupisha vurugu vurugu za kuwa na vikao vingi. Ndugu wazazi, tumefikia maamuzi ya kuwaiteni hii leo ili kuanza upya katika ujenzi wa mahusiano mema kati yetu kama taasisi na wadau wetu wote wakiwemo wazazi ambao ndio wadau wetu wakuu. Huu ni mwendelezo wa kuibadilisha taasisi yetu ya MZUMA katika hali ya uendeshaji wa taasisi, utoaji wa huduma, mahusiano na kila kitu kitakachokuwa ndani ya uwezo wetu Chenye lengo la kuijenga taasisi yetu. Ndugu mwenyekiti wa kamati na wazazi, mbele yenu mimi ninaitwa Herbert Jared Muhile, ni coordinator wa shule ya Mzuma. Niko ofisini sasa, ni mwezi wa 4 tangu nimeingia ofisini, na actually ndiye mtendaji mkuu wa taasisi ndani ya miezi hii minne. Kwa sasa, kwa miezi minne niliyokaa ofisini, ninaweza nikasema sasa ninaijua vizuri taasisi, ninaijua vizuri shule na ninaweza nikaisemea bila kuwa na wasiwasi wala shaka na jambo lolote. Ndugu wazazi, nilipofika shule nilipokelewa vizuri na watumishi wote niliowakuta wakiwa wamefanya kazi kubwa tangu kuanza kwa shule miaka 9 iliyopita, na niwapeni taarifa kwamba mwakani shule yetu inafikisha miaka 10 tangu kuanza kwake. Kwa hiyo ni wazi kwamba miaka 9 iliyopita imekwisha fanyika kazi kubwa, na mimi mpaka nimeikuta. Ninawashukuru na kuwapongeza watangulizi wangu, japo nakiri kukuta na kupokea changamoto kadhaa zilizosababishwa aidha na watangulizi waliotangulia ama mazingira ya kiutendaji yaliyokuwepo. Baadhi ya changamoto hizo ni kama zifuatazo. Moja, kutopatikana kwa sare za shule kwa wanafunzi kwa wakati na pengine wanafunzi kutopata kabisa sare za shule na wakati wamekwisha lipia. Mbili, kuwepo kwa baadhi ya migogoro kati ya watumishi na walimu, amini watumishi na wazazi. Tatu, migogoro baina ya wazazi na taasisi kwa ujumla. Nne, utoaji wa taarifa holela kutoka kwa baadhi ya watumishi kwenda kwa wazazi, jambo lililopelekea kutoisha kwa migogoro na malumbano kati ya taasisi na wazazi, amini na wadau wetu. Baadhi ya watoto kutopata huduma zisizoridhisha wako shuleni ama mistreatments, aidha kutoka kwa walimu ama kwa walezi wasiokuwa walimu. Walimu kufundisha kwa mazoea kupelekea malalamiko kutoka kwa wazazi na kutopata matokeo mazuri sana. Migogoro ya taarifa za kifedha juu ya malipo ya ada ya shule na michango mingine. Mazingira ya shule yasiyoridhisha, nikimaanisha mazingira ya nje. Ndugu wazazi, kwa hizo changamoto chache na nyingine nyingi tulizozikuta ofisini, kama ofisi tulizichukua kama ajenda mama na tulianza kuchukua hatua za haraka ambazo miongoni mwa hatua hizo zipo zenye kuzaa matokeo ya haraka na zipo zenye kuhitaji subira katika kutoa matokeo. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni pamoja na zifuatazo. Namba 1, kutengua uongozi wote wa shule uliokuwepo na kuunda safu mpya ya uongozi, ikiwa ni pamoja na kuleta mwalimu mkuu mwenye uzoefu wa uongozi katika shule mbalimbali zikiwemo za sekondari na msingi kwa uzoefu usiopungua miaka 10 kama mkuu wa shule, naye ni Mwalimu Venant Vedian Joseph aliyekaa mbele yenu. Kwa taarifa ni kwamba naye ana miezi 4 ofisini. Kwa kushirikiana naye tuliunda safu ya uongozi ndani ya shule ambayo tunajivunia sana kwa utendaji wake, na nikiri wazi kupokea ushirikiano mkubwa kutoka kwa safu mpya ya uongozi tuliyoiunda, walimu wote na watumishi wasiokuwa walimu. Na nadhani mwalimu atakaposimama ataitambulisha vizuri safu yake ambayo aliiunda baada ya kuingia ofisini. Tuliondoa kazini watumishi wote waliokuwa wakisababisha migogoro isiyoisha na kurudisha nyuma kasi ya utendaji wa taasisi, kushughulikia kupunguza kwa asilimia kubwa sana changamoto za upatikanaji wa sare za shule zilizokuwa zikidaiwa na baadhi ya wanafunzi tangu nyuma. Tulijitahidi kuwapatia wote, na kama bado zipo changamoto za sare ya shule ni chache sana ambazo kwa nafasi yangu ninakiri tunaweza tukazimaliza ndani ya muda mfupi kuanzia sasa. Kwenye swala la sare ya shule, nikiri kwamba tumekuwa na mzabuni mzembe sana ambaye amekuwa akisababisha ucheleweshwaji wa sare za shule na kutuletea sare hizi. Alikuwa akitokea Dar es Salaam ana supply huku, lakini mpaka sasa tunavyoongea ni jana tu tumesitisha mkataba naye na tumeanza kufanya kazi na supplier mwingine wa sare za shule baada ya kutoridhishwa na spidi yake. Tumeboresha sana ratiba yetu ya chakula. Nadhani mwalimu mkuu anaweza akalielezea hili vizuri sana baadaye, na nadhani wazazi mnaweza mkachukua feedback kutoka kwa vijana baadaye mtakapopata nafasi ya kukaa nao. Tumewalipa posho nje ya mishahara yao walimu na watumishi wasiokuwa walimu ili kuinua hali ya utendaji wa kazi na kufundisha katika mida ya ziada na kufanya kazi katika nje ya muda wa ziada ili kukuza kwanza matokeo mazuri kitaaluma, lakini pia kukuza performance ya utendaji kazi ya watumishi wetu. Tumechukua hatua za haraka kubadilisha mazingira yetu kimuonekano, na nadhani watu wote, wajumbe wote wa kikao hiki ni mashuhuda. Excuse me. Nadhani wajumbe wote wa kikao hiki ni mashuhuda. Mlivyokuja wakati tunafungua shule sivyo mlivyokuta. Tunakiri kwamba tumefanya kazi kubwa na tutaendelea kuifanya kuhakikisha taasisi yetu sasa inakuwa mahali pazuri kwa watoto wetu kuishi, watoto wetu kupata elimu, lakini na wao wajisikie kwamba wanasoma katika shule yenye mazingira yanayoridhisha. Tunao vijana zaidi ya 6 wanaofanya kazi ya mazingira, lakini kwa upekee kabisa nipende kumshukuru na kukiri kupokea ushirikiano mkubwa kutoka kwa mwalimu wa mazingira Mr. Sylvester Daudi Mwita. Naomba tumpigie makofi jamani. Bila ya malipo yoyote ya nje ya kazi yake ya walimu, amekuwa akitumia muda wake mwingi kuwaza mazingira yetu yanaonekana vipi, na amekuwa akitusumbua sana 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 kuhakikisha shule inakuwa na muonekano mwingine, na nimuombe aendelee kuwa na moyo huo ili walau mnaporudi next time mkute hatua nyingine imepigwa. Kusimamia kwa ukaribu sana utendaji kazi wa watumishi wetu, ambapo tumeboresha sana weledi wa kazi na kuongeza nidhamu ya kazi kwa hali ya juu. Ndugu wazazi, kwa mafupi hayo na mengi tuliyofanya, sasa ni waahidi sana kupata mabadiliko na kupata matokeo makubwa sana kuanzia mwaka huu, kwani kama ofisi na taasisi tumejiwekea mikakati mikubwa na malengo makubwa sana, tukiishi kauli mbiu ya shule yetu inayosema aim high, yani lenga mbali, na sisi tumeamua sasa kuyaishi maneno hayo. Niwahakikishie kwamba tutapata matokeo makubwa mno, na nadhani taarifa ya mwalimu mkuu itaeleza mikakati na malengo yetu kama taasisi, ambayo sasa taarifa yetu hii ya leo inaenda kuwa mkataba wetu na nyie wazazi kuanzia sasa, lakini pia ndiyo ajenda yetu kuu na dira ya taasisi yetu kuanzia sasa. Katika kikao hiki tumewaita walimu wote na watumishi wote ili washuhudie mkataba huu tunaoweka baina yetu na wazazi, ili sasa kila mtumishi kuanzia sasa Achukue makubaliano haya kama ajenda. Mwisho, kama ofisi ya mkurugenzi wa shule na mimi sasa kama coordinator wa shule, niwaahidi ushirikiano mkubwa sana. Kwanza niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kwa kuendelea kutuamini. Niseme tu kwamba tunaomba mtuamini na mzidi kutuombea. Ofisi yangu iko wazi masaa 24 na simu yangu iko wazi masaa 24. Nitakuwa ofisini baada ya kikao. Kwa mzazi atakayehitaji simu yangu ya mkononi, tutampatia mawasiliano. Nipigie simu hata saa 8 usiku kama una ajenda yoyote inayohusiana na taasisi ama changamoto yoyote kuanzia sasa. Niwaahidi ushirikiano wa kutosha kutoka kwangu. Kwa kusema hayo machache, niseme Mungu ibariki Mzuma Pre and Primary School. Mungu awabariki wazazi, Mungu awabariki watumishi. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Mzuma siku ya leo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Makofi.